Tunaendelea na Mheshimiwa Ndaisaba Ruhoro, Mheshimiwa Suleiman Jafo, Mheshimiwa Angelina Mabula wajiandae.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami kuweza kuchangia hoja iliyopo mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaendelea na mchango wangu mahususi, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa maelekezo na wananchi 1142 wa jimbo la Ngara waliokuwa wanadai fidia muda mrefu baada ya mashamba yao kuvamiwa na maji wakapata hasara kubwa kulipwa shilingi bilioni 3 na milioni 900. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ngara, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamshukuru Rais wetu kwa upendo mkubwa aliokuwa nao kwa Watanzania, na kwa fedha hizi ambazo amezituma Ngara ni ushahidi na ushuhuda kwamba rais wetu anawapenda na kuwajali Watanzania. Na ndio maana sisi wananchi wa jimbo la Ngara tunatambua jambo la mama na tuko naye hadi 2030. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais alipotoa maelekezo, kuna watumishi mbalimbali wa serikali walishiriki kwenye mchakato wa kuhakikisha wananchi wangu wanapata fidia hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mathalani waziri wa nishati Mheshimiwa January Makamba amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha wananchi wa jimbo la Ngara wanapata fedha yao. Vile vile mkuu wa wilaya ya Ngara Mheshimiwa Kanali Mathias Kahabi naye amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha tunachakata hizi fedha na wananchi 1142 wanapata shilingi bilioni 3 na milioni 900. Kwa upendo mkubwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Makamba pamoja na NELSAP na mkuu wetu wa wilaya kwa kazi nzuri walioifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nielekeze mchango wangu kwenye ile sheria kandamizi ambayo inawalipa wananchi kiduchu pale ambapo mashamba yao yanakuwa yamevamiwa na kuliwa na wanyama wakali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba dunia nzima mabadiliko ya tabia ya nchi, yani climate change, yanafahamika. Na mabadiliko haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanasababisha kuongezeka kwa joto duniani ambalo linaathiri uoto wa ardhi uliopo, uoto wa asili pamoja na kuleta mvua za rasharasha. Matokeo yake huko porini majani hupungua na wanyama kuanza kuhangaika kutafuta mahali pa kupata malisho. Na hii ni miongoni mwa sababu kubwa zinazofanya tembo wasiweze kukaa maporini na badala yake wanahangaika kwenda kutafuta chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa tembo wanapotoka huko porini pamoja na simba wanafanya uharibifu mkubwa. Mbali na kuharibu mazao, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanajeruhi wananchi, wanasababisha na mauaji ya watu pamoja na mifugo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mathalani wananchi wangu wa jimbo la Ngara wanaokaa kwenye vijiji vya Ngoma, Rwakalemera, Kamuli pamoja na Murusagamba wameathiriwa sana na wanyama tembo kwa kushindwa kukaa kwenye hifadhi na kwenda kwenye maeneo ya wananchi na kusababisha uharibifu mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo kanuni inaitwa The Wildlife Conservation Dangerous Animals Conservation Regulation of 2011. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kanuni hii ni kanuni ambayo inawaumiza Watanzania kama ambavyo wachangiaji wa kamati hii wameshaeleza tokea asubuhi. Ukienda kwenye regulation 4 sub-regulation 1, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuta kwamba sheria hii imeeleza kwamba kama mwananchi ana shamba lenye ukubwa zaidi ya eka 5 na shamba lile, Mheshimiwa Mwenyekiti, tembo wakalivamia na wakalila lote wakalimaliza, sheria hii inasema kwamba mwananchi yule atalipwa tu ekari 5 pekee, hata kama alikuwa amelima ekari 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine. Kilimo ni biashara kama biashara nyingine. Na mbali zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni hii imesema mwananchi huyu atalipwa shilingi 100,000 kwa ekari moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa wabunge mfikirie, mwananchi amekopa pesa, ameandaa shamba, amenunua mbegu, amepanda, hajavuna, tembo wanakuja wanaharibu shamba lake. Halafu sisi tunaoona wanyama pori ni bora kuliko Watanzania tunasema kwamba acha mashamba yaharibike, sisi tembo wetu waweze kuishi kwa kula mashamba ya watu, halafu tunafidia shilingi 100,000 moja kwa eka moja. Si sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama kuna jambo tunatakiwa kulifanya kama bunge ni kuhakikisha hii kanuni tunaiitisha inafanyiwa marekebisho, na badala ya kutoa kitu kinaitwa kifuta jasho na kifuta machozi, sheria hii iendi katoe full compensation, kwa sababu wananchi hawa wanakuwa wamewekeza kwenye mashamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiendelea eneo hili, sheria hii inasema kama wanyama hawa hasa tembo wametoka porini wamekuja kwenye shamba lako wakafanya uharibifu kwenye robo ya shamba ama nusu ya shamba, sheria inasema wewe mwananchi hutakiwi kufidiwa kitu chochote. Sasa wananchi wa kawaida wanajiuliza, ina maana tembo akishafika kwenye shamba la migomba wakila nusu, kile kilicholiwa inakuwa sio migomba tena, inakuwa ni miti pori au ni nini? Tunajiuliza, hivi basis ya hii sheria wakati inatengenezwa ilikuwa ina maana gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawatesa Watanzania. Mtanzania ameweka fedha yake pale, tembo wakila, sisi tunafurahi kwa sababu kule porini kuna njaa, basi tembo amekuja amekula migomba ya mtu, anarudi akiwa ameshiba, wewe unaleta mtalii unakusanya fedha, lakini mkulima anaendelea kuumia. Jambo hilo si sawa. Ninaomba bunge hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwa maazimio ambayo bunge linatakiwa lichukue iwe ni kwenda kubadilisha hii kanuni, badala ya kutoa kifuta jasho pamoja na kifuta machozi, iweze kutoa fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nafuatilia muda wangu bado kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwa mfano pale ambapo wanyama wamesababisha madhara makubwa, hasa kuua, wenzangu waliotangulia kuchangia wameshasema kwamba ikitokea mwanadamu ameuliwa na mnyama mkali, fidia iliyowekwa na kanuni hii ni shilingi milioni 1. Sasa mimi najiuliza, ashumu sisi wote hapa tulipo hapa ni wabunge, umefanikiwa, umemuoa mke wako mzuri, umezaa naye watoto wawili au watatu, mtoto wako anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, katikati anakutana na tembo ama anakutana na simba, yule mtoto analiwa, halafu nakuja kukutana na serikali wanakuambia pole sana kwa kupotelewa na mtoto wako, tena mtoto wa kwanza au wa pili, ila tutakuja kukupa kifuta jasho, kifuta machozi shilingi milioni 1. Haingii akilini. Badala ya kuwafuta machozi wananchi wetu, tunawatia hasira. Twende mbele. Twende mbele. Ukiachana na hapo, anapokuwa amekufa mwanadamu, anapopata ulemavu wa kudumu, hebu fikiria kwanza, kwa mfano ukipoteza reception na ulikuwa hujaolewa na hutopata mchumba tena, sheria inasema upewe shilingi 500,000. Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa mimi najiuliza, hivi hizi sheria wakati zinatengenezwa mwaka 2011, factors ambazo tunaziona sasa hivi zilikuwa ni zile zile au zimebadilika? Na ndiyo maana Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kushawishi bunge hili, hizi kanuni ziende zikafanyiwe marekebisho ili ziende zikatende haki kwa Watanzania, wananchi wetu waweze kupata compensation inayolingana na madhara wanayokuwa wameyapata. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo linachekesha kwenye kanuni hii. Inapotokea labda ametoka simba porini, halafu yule simba ameingia kwenye zizi la mifugo, na ndani ya lile zizi la mifugo kuna mbuzi, kuna kondoo, halafu yule simba akaenda akawala wale mbuzi na kondoo, sheria yetu inasema yule mwananchi atatakiwa kufidiwa shilingi, kwa upande wa mbuzi ni shilingi 25,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, 25,000 ni fedha sawa ya kununua jogoo. Tena kipindi kingine ukikutana na jogoo lililotulia, 25,000 haitoshi. Sasa unajiuliza, mwananchi amepata hasara, amepoteza kondoo, amepoteza mbuzi. Sheria, serikali inakwenda kumlipa shilingi 25,000 kwa kila mfugo uliopotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo yanawaumiza Watanzania.
Na kipindi kingine Watanzania hawana pa kulalamikia, ndio maana wanatutuma sisi tuje hapa tuwasemee. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwa upande wa ng'ombe, Mwenyekiti, thamani ya ng'ombe moja ni kuanzia shilingi 700,000 mpaka shilingi milioni 3 ng'ombe moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria inasema inapotokea mwananchi mifugo yake imeliwa na wanyamapori hasa simba, sheria inataka mwananchi yule apewe shilingi 50,000 kwa kila mfugo uliopotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafugaji wangu wa Ngara wa maeneo niliyoyataja mwanzoni walishasema ng'ombe wakiliwa hii fedha haiwasaidii chochote, badala yake inawapa fedheha. Mwananchi anapoteza mifugo miwili, mifugo mitatu, halafu serikali inakuja kulipa fidia ya shilingi 50,000 kwa kila mfugo. Wananchi tunawaumiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, bunge lako tukufu liazimie twende tukafanye mabadiliko ya hizi sheria pamoja na hii kanuni, tuwafute Watanzania machozi kweli, tusiende kuwadanganya huku moyoni tunafurahia kwamba sisi tumeshaona kwamba mifugo na yale mashamba ni vyanzo vya chakula kwa mifugo, kwa wanyama wetu walioko porini. Pengine tunawaza hivyo, lakini kama hivyo ndivyo sivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba bunge liazimie sheria hizo ziende zikafanyiwe marekebisho na wananchi wetu waweze kupata compensation ambayo kwa kweli ni nzuri na iliyotukuka. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mchango wangu naishia hapo.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.